A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Faradha ala ibadihi almu'minina siyam wa ja'ala thamaratahu at-taqwa wa wa'adahum ba'da dhalika jannatal ma'wa. Subhanahu bima huwa lahu ahlun minal hamdi wa uthni alayhi wa uminu bihi wa atawakkalu alayhi. Man yahdihillah fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Ahibati fillah, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, hakika ya Allah Subhanahu wa Ta'ala amefaradhisha kwetu sisi funga ya swaumu, na katika kufaradhisha funga hii ya swaumu hakufaradhisha tu hivi hivi bure bure, bali kajalia ndani yake kuna siri. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan kuna siri, siri ambazo mtu huyu au Muislamu akizidiriki siri hizi, akizipata, basi atakuwa ni katika wale waliofanikiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, enyi mlioamini, kutiba alaykumus siyam, hakika mmefaradhishiwa funga ya swaum, kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kama walivyokuwa wamefaradhishiwa wale waliopita kabla yenu, ili mpate kuwa wacha Mungu. Manake Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea hii funga kwa lengo hili, na hii ndiyo katika siri ambayo inapatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini vile vile katika siri nyingine ambayo inapatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, alwiqaya, ni kinga. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia katika hadithi yake tukufu, as-sawmu junna, funga ni kinga. Funga ni kinga. Maanake kinga kivipi? Kinga inamzuia mtu kutokana na magonjwa. Na katika hii kinga maana tunaweza tukaona katika maana mbili. Maana ya kwanza ndio ile tumeiona katika aya au katika asili ya mwanzo, ili tuwe wacha Mungu na inatuepusha kutokana na maasi. Lakini maana ya pili katika hii kinga kwamba inatuzuia au inatuepusha mbali na magonjwa. Swaumu inamfanya mtu awe madhubuti, yuqawi siyam jihaz almanaati, maana kifunga inadhibiti au inampa nguvu, zinazipa nguvu zile seli za mwanadamu. Ndani ya mwili wa mwanadamu kuna seli, seli hizi zinamkinga mwanadamu kutokana na magonjwa. Kwa hiyo mtu anapofunga anapata kuzipa zile seli nguvu, zinakuwa imara na zinamkinga mtu kutokana na magonjwa mbalimbali. Na miongoni mwa haya magonjwa pressure au mtu kupata maradhi ya moyo. Kwa hiyo haya ni katika maradhi ambayo mtu anaweza akajiepusha nayo kutokana na swaumu. Kwa hiyo yuqawi aljisma anil amradh alkathira, maanake hii swaumu inampa nguvu na inamkinga kutokana na magonjwa. Ndugu yangu Muislamu, je, utakuwa upo tayari kuzifahamu siri hizi zinazopatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na usizifanyie kazi na usifunge funga yako vile inavyotakikana, au ukaacha kufunga saumu ya Ramadhani kwa sababu mbalimbali? Utakapofunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, maanake siri hizi utakuwa ni mwenye kuzipata na utakuwa ni mwenye kufaulu hapa duniani na kesho akhira. Wa bihadha alqalil, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.